Za mipira, chukueni mifano Yanga, Simba wanaongozwa na Waislamu. Ukija Yanga utamtaja sijui Eri, sijui utamtaja GSM, utawataja wale watoto kina Ali Kamwe sijui. Ukija Simba utawataja wale kina sijui nani, viongozi wao, utamtaja msemaji wao Ahmed Ally. Waislamu sio Waislamu? Nauliza, Waislamu sio Waislamu? Lakini wako tayari kuacha dini ya Mungu wakaendekeza kamari, wakatengeneza jezi Sport Pesa, sijui Betway, sijui Mbetting. Yani wanamwambia Mungu, we umetuumba, umetuambia kamari haramu, lakini si tunakwambia kwa sababu ya upuuzi wa mpira, sizo kamari tunazivaa, tunatembea kifua mbele na utuambii kitu. Na hela unawapa. Simba wamefanya dua yao juzi, eti kwenye mpira wanafanya dua. Juzi nimeona wamefanya dua, wanataka timu yao iende vizuri, alafu katikati ya dua limetokea shabiki moja linagawa chakula, lina kamari, linamwambia Mungu, dua tunaomba na kamari tunavaa na utuambii kitu. Sasa nakwambieni kwa kitendo hiko mnachofanya Simba na mikamari yenu, alafu mnaenda kumuomba Mungu kumfanyia dhihaka, wakati Mungu hataki habari ya kamari. Mnaomba dua, mnashirikisha na mikamari yenu, na kamari ni uchafu katika matendo ya shetani. Mwaka huu hamtofanya vizuri, mtadondoka tena, labda muombe Mungu tena vizuri. Hata ukikasirika utanifanyia nini? Utanifanya nini? Kuniroga uwezi, dua mimi najua. Nawaambia kweli, huwezi kumshirikisha Mungu kwa ujinga ujinga kama ule. Sasa leo ukifanya masiara mpaka msikitini watu wanakuja na Sport Pesa, au unaogopa mashehe? Wanavaa kamari. Yaani hawana, wallahi wa billahi wa tallahi, anayevaa kamari kamuuzi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anasema ni matendo ya shetani kabisa. Itima ikufae na wewe jifae. Nikupeni mfano hapa, tuombe dua, tuseme inshallah. Wewe unamiliki simu yako Airtel, Halotel, Zantel, sijui Tigo, Yasi, lakini mwanamume wewe toka usajili laini yako hupigi hivi, hutumii hela, hutumii message. Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Haya, miezi mitatu imepita, Sheikh Abu Jadawi ndo anakumbuka, ngoja nimtumie muumini wangu kila kinne hiki cha sikukuu. Kila akijaribu kutuma anaambiwa hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje hiyo? Mzigo hauendi, imefungwa. Na wewe Uislamu ndio laini yako. Mwanamume wewe toka usajili laini yako ya Uislamu upige, manake uswali, utumie hela, utoi sadaka, utii vocha, umekaa tu na laini yako mpaka unakufa. Ile siku ya kufa tunachukua juzu, tunasoma Qur'ani, ya Rabbi thawabu mpelekee mtu fulani. Mungu anatuambia hiyo laini mnayojaribu kutuma thawabu imefanyaje hiyo? Imefungwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu huku haikuwa active duniani. Sasa duniani hapa pa kufanya ibada ili tukaishi huko. Leo tuna wazazi wetu wako makaburini, tunawafanyia nini? Sadaka tijaria ndiyo jambo bora la kuwahami kaburini. Saa hizi wanakaa wanatuangalia wale mabwana wakubwa tulioacha duniani wanatufanyia nini na sisi maisha yetu yawe mepesi. Na kuna watu hawamfanikiwi kwa sababu mmedharau baba zenu na mama zenu walioko makaburini. Kuna mejitu hapa ina mwaka wa tatu hata kumkumbuka babake mpaka jina kabisa. Akiuliza si unamkumbuka mzee, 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 yani anashindwa hata jina la babake alijui alikuwa anaitwa nani. Huyo mama ndo kabisa. Watu wao wapo duniani. Sheikh Abu Jadal. Kuna watu wawili walikuwa wanazungumza, mmoja mambo yake mazuri, mwingine mabaya. Yule mambo mazuri anamuuliza, wewe kwani ufanikiwi unamuomba nani wewe? Mpaka ufanikiwi, dua lako alijibiwi, unamuomba nani? Jamaa akamwambia, kwani wewe unafanikiwa unamuomba nani mpaka mambo yako yamekuwa mazuri? Jamaa akasema, mimi namuomba yule Wakristo wanamuomba Jumapili sana, alafu Waislamu siku ya Ijumaa wanamuomba sana, anaitwa nani yule? Nani yule? Jamaa anamwambia Mungu, wewe huyo huyo Mungu huyo. Sasa kweli hata Mungu kweli hamjui kweli? Sasa mimi nataka Jumapili ya leo tusemeni inshallah.